Niko na Mwargentina.
Mwargentina. Haya, taleta Mwargentina hapo sasa.
Kwa upande kwangu Argentina, manake bado dakika chache tu mtanange utakuwa unaanza.
Nne.
Pale langoni namuona Emiliano Martinez yuko pale kwenye lango, alafu pale safu ya ulinzi upande wa kulia tuko na Montiel, pale kati tuko na Romero akisaidiana na Lisandro Martinez. Upande wa kulia wa kushoto tuko na anaitwa Tagliafico, alafu pale kati tuko na Rodrigo Paul, Enzo Fernandez, Mac Allister, alafu na Gonzalo. Pale mbele safu ya ushambuliaji tuko na Alvarez akisaidiana na Lionel Messi, mzee baba. Hiyo ndio upande wa Argentina, na wanapiga formation ya 4-4-2. Yani wameweka 4-4-2. Tuone mambo yatakwenda vipi. Alafu kule kwa sub namuona na wachezaji kadha ambao wako kwa lile technical bench. Tuko na Juan Musso, Geronimo Rulli, alafu Marco Senesi, Nicolas Otamendi. Huyu Otamendi alikuwa anachezea Arsenal. Msiku alikuwa Arsenal.
Huyu ni wa Benfica.
Benfica. Akatoroka akaenda kule. Alafu tuko na Facundo Medina, Nahuel Molina, Leandro Paredes, alafu Valentin Barco, alafu tuko na Giovanni Lo Celso, alafu Exequiel Palacios, alafu Thiago Almada, alafu tuko na Simeone mwingine pale Nico Paz, alafu Jose Lopez, Lautaro Martinez.
Naam,
Leo ameanza bench.
bila shaka hiyo ni lineup ya timu ya Argentina. Hapa kuna Uhispania. Naona wanacheza mfumo wa 4-2-3-1. Pale mchumani kunaye Unai Simon, alafu atakuwa anacheza pale katika safu ya ulinzi mwite Pedro Porro upande wa kulia hapo hivyo. Cubarsí atakuwa anashikilia pale kidogo pia, alafu Laporte, kisha atakuwa anacheza winga ama kule nyuma beki wa kushoto hapa Marc Cucurella ambaye ni muasi, ametoroka Chelsea ameenda Real Madrid.
Usimwite mwasi. Ameenda pale roho yake inataka.
Kisha pale katika safu ya kati kuna wachezaji wawili, kuna Rodri huyu kiungo wa Manchester City na mchezaji Fabian Ruiz anakupigia kule PSG. Kisha atakuwa anashambulia upande wa kulia mwite Lamine Yamal, kijana ambaye alioshwa.
Matata huyo. Huyo kijana ameng'ara huyo.
Huyu alioshwa na mzee baba huyu akiwa mtoto mdogo katika kampu ya UNICEF.
Huyo aliguzwa huyo. Alioshwa huyo.
Kisha nambari 10 atakuwa anacheza Dani Olmo, huyu ni mchezaji wa timu ya Barcelona. Alafu atakuwa anacheza kule winga ya kushoto mwite Baena. Alafu atakuwa anamaliza mshambulizi hapa Oyarzabal. Ukiangalia pale katika wachezaji wa akiba kuna David Raya, huyu ni mlinda lango wa timu ya Arsenali.
Arsenal sasa hivi analinda bench.
Kuna Analinda bench. Kuna Pubill, kuna Grimaldo ambaye ni beki pale, kuna Garcia, kuna Llorente, kuna Merino, huyu anapenda sana kuingizwa pale wakati nyakati za jioni jioni.
Dakika za jioni, za omena.
Kuna Fernando, kuna Torres pale, Ferran Torres, Gavi akiwa anacheza pale midfield. Kuna Pino, kuna mchezaji anaitwa Garcia, Nico Williams, wale ni wachezaji wa akiba. Kuna Zubimendi, mchezaji wa timu ya Arsenal pale. Kuna Pedri, kiungo wa kati pale. Kuna Munoz, alafu anamaliza Iglesias. Refari wa siku ya leo anaitwa Vinkic. Alafu makocha wa timu zote mbili, Uhispaniol Luis de la Fuente, na upande wa Argentina ni Scaloni.
Lionel.
Scaloni Lionel. Kwa hivyo muda wowote kuanzia sasa basi
Mtanange utakuwa unang'oa nanga.
mambo yatakuwa yanabainika mbivu na mbichi. Kitazama timu zote mbili kuimba pale wimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa.
Hapa Kenya tunaimba Mungu nguvu yetu.
Inakuwa hivyo sasa.
Lakini kule kwingine inakuwa kwamba ni balaa. Naona ule wimbo wa Argentina wanauimbana nini sana na mbwembe sana.
Mbwembwe sana. Unakumbuka mtanange ambao uliopita? Huyu kijana Enzo Fernandez alikuwa amekasirika bwana.
Aha.
Kijana anaimba national anthem na anapanua mdomo bwana.
Huo wimbo nakuuliza jamani, vipi?
Jamaa alikuwa anaimba, anaimba na moyo wote.
Na moyo wote.
Unajua sasa amekaza sura.
Ndio huo sasa. Lazima ukaze sura.
Unajua leo ndio siku.
Unajua huu wetu hapa nchini Kenya nasema Mungu bariki taifa letu, ulete baraka kwetu.
Mungu.
Ona ona.
Ona hii maneno.
Leo hawajakasirika.
Leo hajakasirika.
Leo hawajakasirika.
Mambo si mbaya.
Mambo si mabaya. Ama wakikasirika leo ni kushindwa.
Hakuna kushindwa. Lazima kukuwe na option. Hata kama ni kubeba mpira upeleke na mkono. Basi tutafanya hivyo.
Ndio maana huwa anasema kwamba mtazamaji na msikilizaji kwamba kabla ya mpira kuanzwa kila mmoja huwa mshindi.
Ndio hivyo.
Sasa kila mmoja akiwa mshindi hivyo mambo hutokea baada, chochote kinaweza tokea.
Chochote kinaweza tokea.
Maana kila mtu kama ukija pale kwa EPL inakuwa kila mtu ana alama ngapi? 3.
Tatu.
Na mwisho wa siku mtu anafanya maziara ya kwake,
Kila mtu anaanza kuchukua alama zake.
anabaki na alama 1 ama na 0.
Hivyo hivyo ama baki na sufuri.
So inalingana.
Naona kuna ile gari ambayo limebeba kombe lishawasili.
Inalingana. Kwanza nakwambia bwana, hapa kuna ulinzi wa kutosha.
Gari ile ambalo limebeba kombe lishawasili.
Hapo kuna ulinzi.
Na unaona walinzi na linaingia mpaka ndani.
Kuna ulinzi. Kuna ulinzi wa kutosha.
Linafika hadi ndani.
Kuna ulinzi wa kutosha mle.
Kuna sherehe pale kubwa sana.
Sherehe lazima. Wajua hapa ni mahali ambapo lazima paweze kulindwa.
Ndio hivyo.
Ulinzi lazima uweze kuwa. Inanikumbusha wakati ambapo kunakuwa na mechi zile za fainali, hasa ukipata kama EPL, napata kwamba lazima ulindwe. Na kama kuna watu mnapitania alama kama mbili vile, lazima tuangalie.
Lazima uweke ulinzi.
Napata kombe linatembezwa, natolewa hapa ugani Stamford Bridge, linapelekwa pale Old Trafford. Maana utapata kama timu hizo mbili zinashindania tu alama.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo lazima mwisho wa siku tuone bwana nani ambaye ataibuka kutoka mshindi alama pale. Naona pale sasa ni wakati wasalimiane wale marefari.
Na mtanango utakuwa unaanza baada ya dakika 5.
Nimekuambia Vinich center referee, nasaidiwa na Thomas Klanchik, Andras Kovacic, kuna Haman McDermott, Mohamed Aklaf wakiwa ndio wale marefari assistant.
Ndio hivyo.
Naona manahodha wote wawili kule VAR kuna Bastian Dankert, Nicolas Gallo, Hamis Almari,
Wote wako ngangari.
wote wako kule upande wa VR.
Shida ambayo hutokea ndugu yangu, VR unaona wanaonyeshwa hivyo, lakini kuna makosa ambayo VR hawaoni. Shida uko nini?
VR wazuri.
Hai.
Makukurea, Laporte, Kubasi,
Wako pale
Porro. Porro alifunga bao nzuri sana.
sana sana. Rodri
Rodri ndio nahodha wa Olmo.
ndio
Kuna Baena, Oyarzabal pia naye amewasaidia, amewafungia sana huyu Oyarzabal.
sana sana. Oyarzabal amesaidia sana.
Pata pia pale kwenye wachezaji wa akiba ni wengi wa kusaidia, na pia niliona timu hii ya Uhispania wale wanaoingia pia si wabaya, wazuri tu, wazuri sana.
Wengi wazuri sana.
Pata kina
Na ikumbuka kwamba hapa kuna wachezaji wawili wanakutana wa timu moja, Romero na Porro.
Timu moja Romero na Porro. Hapo sasa ndio naambiwa tunikutetea nchi.
Lazima. Kumbuka kwamba wakati huu kijana alikutana na alikuwa nani, walikuwa wanazozana sana. Huyu kijana ambaye ameigura City akaenda Bernardo.
Nani? Bernardo.
Waligombana sana na huyu Rodri. Waligombana sana. Lakini inabidi wewe enda nyumbani.
Enda.
Kwaje?
Enda nyumbani.
Enda nyumbani. Ndio hivyo sasa wanajiandaa.
Lionel Scaloni akiwa ndio kocha
Huyo ni coach wa Espanyol.
Espanyol, wa nini timu hii ya Argentina.
Na ikumbuke kwamba huyu coach ni mzoefu sana kwa kufanya sub.
Zile
Anafanya sub tamu sana.
ambazo zile
Anatoa wembe, kaleta panga.
Anatoa nini?
Wembe analeta panga.
Analeta panga. Ulimwengu lazima ushuhudie.
Ulimwengu unapumua.
Ai, watu wanaimba pale bwana. Nje kutazame kule. Watu wamemiminika. Kuna wale ambao wanatazamia na mbali, kuna wale ambao wanatazama kwenye televisheni zao. Muda wowote kuanzia sasa basi mpira utakuwa unaanza pale. Wanaona timu zote mbili zimeweza kusimama vizuri kabisa. Mpira unaanza katikati, narudi nyuma pale. Tafuta nani hapa? Huyu ni Martinez. Martinez refu kule mbele na kata kata kata. Huyu ni mwana Uhispania. Mpira unarudi kule nyuma kumtafuta Unai Simon katika himaya ya Mhispania sasa. Simon anaanza taratibu, wametulia.
Sana.
Anaregeshia Simon pale nyuma. Naangalia pige wapi. Anaanza polepole kumtafuta Cucurella. Laporte. Laporte kwake Cubarsí. Cubarsí refu pale kumtafuta Olmo. Olmo inakuwa kwamba ni Porro. Porro rudisha pale kumtafuta Cubarsí. Cubarsí, Fabian Ruiz. Ruiz ampiga refu pale kumtafuta nani? Laporte. Wana Uhispania wanajaribu kuvizia kwake Olmo. Pale mbele Olmo kumtafuta Cucurella. Cucurella, Baena. Baena kwake Fabian Ruiz. Ruiz anakataa kata kata hapa. Refari anasema cheza madhambi.
Fanya madhambi. Fanya madhambi.
Refari anasema kachezewa sivyo.
Cheza madhambi.
Kachezewa sivyo mchezaji Gonzalo Gonzalez, Nico Gonzalez.
Cheza mbaya
Wanaanza nyuma pale, hawa ni Argentina kwake Emilio Martinez. Anatulia kuangalia vipi, piga kushoto kumtafuta Martinez. Martinez kimbia, the Butcher refu kumtafuta nani? Anachenga kwanza Lionel Messi. Enzo Fernandez katikati mwa uwanja. Wanatulia hawa wana Argentina
sana. Na ukiangalia vile ambavyo wanacheza hizi dakika ambazo zimepita dakika mbili, wanakaa wazoefu sana.
Naam.
Wametulia, wamemiliki mchezo, wametulia.
Wametulia. Wametulia.
Hawana mbwembwe.
Mpira bado uko katika milki ya mwana Argentina. Wanatulia tulituli. Enzo Fernandez kule nyuma kumtafuta nani huyu? Romero kwake Martinez. Narudisha nyuma, anatulia. Enzo Fernandez, Romero kumtafuta nani pale? Wanakuja De Paul, tuliza tuli. Wanamiliki mpira sasa. Wana Argentina hawa. Kutulia na Enzo Fernandez pale. Romero, tulia tuli, De Paul kwake Enzo Fernandez. Bado ni Argentina. Mac Allister nyuma kule kumtafuta nani? Mwite Porro. Si Porro, kunradhi, huyu Romero. Martinez kwake Martinez. Majina kufanana, eh?
Shida hapo sana. Martinez kwake Martinez.
Majina kufanana sasa.
Inakuwa nzuri, unajua.
Utakuwa ni mpira wa kurushwa, eh?
Unajua wachezaji wanafanana.
Majina kufanana pale pia wa inafurahisha kidogo pia.
Tatizo.
Haya, Mpira ulirushwa sasa uko katika milki ya mwana Muhispania, anaangushwa mtu, refari anasema kachezewa sivyo. Baena kachezewa sivyo hapa.
Namuona analalamika sana.
Montiel. Montiel kama kacheza sivyo. Unajua wakati kucheza mambo kama hayo masiara pia sehemu kama hizo kidogo pia leta wasiwasi sana. Unaona Luis de la Fuente anaonekana kutulia tuli.
Tulia. Yuko na macho mengi pale.
Lazima angalie kunani. Haya, wanakuja Wahispania na chenga moja pale, Dani Olmo kumtafuta Lamine Yamal. Yamal chenga kwanza, piga refu kule, nakataa kata kata, hatari, go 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 go, nakataa. Nyaka nyaku nyaku.
Anaitwa Martinez. Mzoefu sana nikwambia.
Na ulisema mambo ya one on one.
One on one Martinez anajua. Sasa unajua kitu ambacho Yamal afaa kufanya?
Lakini ndio.
Akienda pale asiupige mpira mapema.
Autoe.
Amfikie. Amfikie.
Hey! Karibu akupe raha, anafanya masiara. Wanavizia. Hatari pale, anakataa kata kata. Katika kijisanduku anajaribu kusaidia Enzo Fernandez, anakataa Rodri. Mwana Hispania anashambulia. Haya, counter attack, Messi, Messi. Mekuwa mwingi, goalkeeper alikuwa shatoka.
Simoni ni mjanja.
Simoni, Simoni, Simoni.
Manake Messi angepenya. Basi tulikuwa tunazungumza mengine.
Ingekuwa ni kitu, ingekuwa ni kitu pale.
Tulikuwa tunazungumza mengine.
Fabian.
Ona vile ambavyo Hispania wanacheza. Wakitaka kuweza hii mchezo, waimalize first half.
Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza. Wampige Argentina magoli 3 ama 2. Basi watakuwa wamemaliza. Lakini kulingana vile ambavyo Yamal anaingia, ikuvizia.
Lakini
Huyu kijana mpaka atafunga.
Lakini momentum ya mchezo bado. Naona timu zote zinapelekana. Haya, wanajaribu kuingia. Huyu ni Baena. Baena pale kumtafuta Fabian Ruiz. Kwake Rodri. Rodri anapiga refu kule kumtafuta Lamine Yamal. Yamal chenga kwanza kwake Rodri katikati mwa uwanja. Hawa ni wa Uhispania. Porro kwake Rodri. Rodri anarudisha kwake Cubarsí. Rodri kwake Porro. Porro chenga kwanza ya pili. Aha, Mhispania anatamba. Rudisha nyuma kule kumtafuta goalkeeper mwite Simon. Unai Simon anaanza wangu wangu naye Laporte kwake Cucurella. Cucurella kwake Dani Olmo. Olmo kwake Cucurella. Cucurella kwake Laporte. Laporte piga refu kule kumtafuta Cubarsí. Cubarsí kumtafuta Rodri. Rodri piga pale. Wanavizia. Hawa ni wana wa Argentina. Rodri, Rodri piga refu, kichwa kinalia Romero. Wanabisha, wanabisha. Olmo kwake Porro. Porro, Porro. Refari anasema sanzuka, inuka. Haya, Gonzalo na kwa ni mwingi unatoka nje.
Unaona ndugu yangu Linga, ukiangalia vile ambavyo Uhispaniola wanacheza, hii mchezo inaweza kuwa ni mchezo kama ile ya Hispaniola na France.
Naam. Na Uingereza. Na Ufaransa.
Ufaransa.
Wanamaliza mapema.
Yaani Ufaransa walikuwa wamelala hivi.
Wamelaza.
Wamelaza.
Wanajaribu kubisha. Na kwa ni mrefu pale anashikilia De Paul kwake Mac Allister. Mac Allister nyang'anywa. Argentina wanabisha. Hawa ni nakata kata kata. Dabucha naangushwa, nasema ni mbaya.
Dhambi hiyo.
Kachezewa sivyo mchezaji muite nani huyu? Tagliafico. Chezewa sivyo pale. Mzee baba kashika mpira mara moja. Hii chance tu hii peke yake hii ambayo unaona hii angepenya, lakini Unai alitoka mapema.
Hata hakuuguza. Hakuuguza mwanangu.
Hakugusa. Unaona hiyo chance yake Lamine alipoesha huyu Martinez.
Ulipoeshwa. Ulipoeshwa.
Ha!
Angekosa kugusa.
Mtu wangu.
Nambari ya simu ilikuwa ni 076894 6252. Sukuma ujumbe useme unapata matangazo ukiwa wapi, unafuatilia ukiwa wapi, ukikula busuma Sisi tunakwambia mambo ni mwecheche, moja kwa moja.
Mambo mwejeje.
Mambo ni mwecheche.
Mwejeje.
Hey! Tuko moja kwa moja hapa, tunahakikisha kwamba tunakuletea mtanange kutoka kwa uwanja wa inaitwa MetLife.
MetLife. MetLife Stadium. Naona pale rais wa FIFA pamoja na rais wa Marekani wamekaa pamoja pale.
Wametulia.
Wametulia tuli, nasema keti kitako. Pate burudani.
Utazame tu.
Mpira umeanza kuwa kurushwa rushwa. Anarusha pia kumtafuta mchezaji Martinez. Martinez kwake Romero. Romero rudisha kwake Martinez ambaye ni goalkeeper. Kwake Martinez ambaye ni beki. Martinez refu kule kumtafuta nani huyo? Gonzalo Gonzalez, lakini wapi, wanabisha Uhispania. Kwake Cubarsí, Cubarsí kwake Cucurella. Cucurella kwake Rodri. Rodri namuona kila mahali huyu.
Kila mahali huyo yuko.
Piga pasi Nyerezi kule mbele kumtafuta Lamine Yamal, unampata na kwa mwingi unatoka nje. Itakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa upande wa Uhispania.
Alafu pia angalia huyu Rodri akiupata mpira anamwangalia Yamal
Yamal. Na tumekuwa tukimsema kwamba pasi zake ni nyerezi zinafika.
sana.
Mac Allister wanatuliza tuli, wanakataa hapa. Huyo ni Cubarsí kwake Rodri. Rodri kumtafuta Marc Cucurella. Cucurella regesha pale kwake Fabian Ruiz. Cucurella anakataa katakata huyo.
Na kona ya kwanza ukimwangalia The Butcher anafanya kazi kubwa sana pale nyuma.
Enzo Fernandez. Muona The Butcher yuko pale kabisa huyu.
Huyu Gonzalez na Lisandro Martinez wanafanya kazi ya ziada pale nyuma.
Wajua Gonzalez ndio kama winga sasa.
Na ndiye amekuja kufanya defense.
Anakuja pia huko nyuma ku naona mashabiki wa Argentina wengi.
Wengi mashabiki wako hapo 82,500.
Lakini ukiangalia mechi za Argentina wamekuwa wakisuasua sana kipindi cha kwanza.
Ndio hivyo. Na ndio nimekwambia hawa Uhispaniola watumie hizi chances vizuri, wataishinda hii timu.
Naam. Ndio.
Lakini iwapo watapoteza, basi kipindi cha pili kutakuwa na mambo mengine.
Haya, msikilizaji na mtazamaji, kona inachanjwa naye baina refu kule kwenye kijisanduku, anatuliza Olmo, wapi, anakataa katakata hapa huyu Romero. Piga refu, pasi nyerezi kumtafuta Lamine Yamal. Yamal chenga kwanza, ya pili anapenya baina refu, anakataa katakata huyu Mwargentina. Unakuwa wa kurushwa tena huyu kuelekezwa upande wa Argentina. Ndugu yangu.
Nakwambia kwamba Yamal ni mzuri kwa kuchenga. Kakupiga chenga hata kama wewe ni mzee. Nakwambia kwamba uzee si kitu.
Sasa hivi sioni mzee baba. Mzee baba simuoni, simrambi.
Mzee baba hajagusa mpira.
Yaani wameanza kunipa raha hawa.
Hao Hispania wanakupera.
Wahispaniola wameanza kunipa raha, watafanya nibadilishe.
Hapana, wewe kuwa na msimamo, baki kule Hispania.
Lakini niwe na msimamo tu. Maana huwa nawapa watu msimamo wa siku kila siku.
Baki kule Argentina, tulia.
Haya. Anasema mtu kwamba dakika ni 90 za mchezo. Nyuma kule huyo ni Unai Simon. Ona Rodri kwa kila mahali.
Ndio huyo yuko kwa defense.
Kama captain, super captain. Cubarsí kwake Unai. Kwake Cubarsí tena. Wanatulia tuli hawa Uhispania. Kichwa kinalia. Katikati mwa uwanja Enzo Fernandez ruka juu wapi? Bado ni kwake kwenye milki ya Muhispania Rodri tena. Rodri kwake Ruiz. Rodri tena kumtafuta nani huyu? Porro. Porro kumtafuta nani hapo katikati mwa uwanja na kataa katakata. Muite the Butcher. Hawa Argentina wajielewi.
Hawa hawajielewi.
Kachezewa sivyo huyu Dani Olmo.
Olmo.
Kadi itatoka?
Referee bado referee katulia.
Katulia.
Kwa makali sana. Muona sana.
Amejigaragaza chini.
Ambaye hiyo. Mbaya hiyo. Kaleta uzoefu wa kule ligi kuu.
Lakini
Hiyo ni mbaya.
sema ikienda kwenye mtambo
Zaguza mtambo ndugu yangu. Bado tunahitaji mtambo.
video, refari msaidizi wa mtambo. Sema wasiguze.
Wasiguze.
Wataharibu mchezo.
Wataharibu.
Hatutaki waseme ati tulikuwa wachache.
Hapana.
Okay.
Nataka tu wote wamalize mchezo.
Haya. Dakika ni ya 14 ya mchezo. Matangazo hayo unayapata mubashara kutokea hapa 88.3 FM Radio Samaritan. Ukiwa nami Delvis Olinga na mwenzangu
Boss Kenya mwenyewe.
Nina bosi hapa ndani ya studio.
Mambo mazuri.
Anasema anangojea tu break ile ya hydration. Maana ana sharubati studioni. Ah, jamani.
Hapo ni maswiti.
Maswiti. Haya, wanatulia tuli kule nyuma. Unaona asilimia miliki wa mpira. Naona Mhispania amemiliki sana 62. Ah, huyu mwingine akiwa na 32. Haya, wanakuja hapa.
Mzee Baba kaguza mpira mara ya kwanza.
Mac Allister kwa Enzo Fernandez anaangushwa. Refari anasema kachezewa ikabu, itakuwa inapigwa. Oh, kapigwa kumbu.
Pigwa kumbu.
Refari amekuwa mzuri.
Hajatoa kadi kufikia sasa.
Angekuwa mwingine tungeona tofauti.
Huyu Bayern akacheza visivyo.
Naona De Paul yuko pale,
Alafu pia
kama yeye ndio atachanja.
ni tu kuna mwingine. Yeye mzoefu sana kwa hizi.
De Paul. De Paul. Haya, sikiliza ikabu. Ikabu inachezwa. Anavuta pumzi. Piga refu kule nje.
Nje.
Ah, Gonzalez alikuwa tayari amefika fika. Unajua mipira kama hiyo ukiwa na mbio unaikimbilia kuipata, basi nageuza kitoweo.
Unaipata. Na ndio kitu nilikwambia, kitu ambacho kitasumbua Argentina ni wafupi. Wafupi.
Kwa hivyo tusitarajie mipira ya vichwa sana.
Ndio hivyo.
Haya, wanavizia mpira kwake Lamine Yamal. Yamal chenga kwanza, ya pili inakubalika. Gaga. Kata kata kata. Ah, Martinez natunyima raha.
Ukija kijana huyo anajua control mpira.
Ukijana achungwe. Kijana achungwe.
Ball control anayo.
Kijana achungwe. Ukiona ushambulizi sana hapa kwa timu hii ya Ufaransa, Argentina hawashambulii sana.
Watapitia wapi?
Haya, Martinez, Enzo Fernandez. Fernandez, De Paul. De Paul piga safi nyuma kumregeshea Martinez. Martinez kwake Martinez. Hey! Martinez piga refu kule mbele kumtafuta Gonzalez. Hatari, anavizia wapi? Kata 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 huyu. Ha! Porro. Porro kakata kata kata.
Kuna mtu alikuwa anasema kwamba huyu Porro kacheza vizuri sana World Cup.
Lakini ikifika
Akirejea nyumbani kule EPL atacheza mechi mbili.
klabu ya Tottenham.
Tottenham atacheza mechi mbili. Zingine zote atakuwa injury.
Oh, majeraha. Lakini wazuri yeye pamoja na Romero si wabaya.
Wazuri sana.
Fanya vizuri sana. Na pia ukiangalia timu ya Tottenham imekuwa na wachezaji wengi sana kwenye kombe hili la dunia.
Sana.
Haya, Baena, hawa ni wa Hispania. Fabian Ruiz kumtafuta Cucurella. Cucurella regesha pasi nyerezi kwake Fabian Ruiz. Wanabisha kule kumtafuta Baena. Baena pambana pale huyu Romero. Cheza vizuri. Ambie unabisha unaenda wapi bwana? Mimi nimekula nduma. Nimekula muhogo. Nimekula disebebe. Ambia kamu Dadako
Namuona pia dada yangu anafuatilia. Dada yangu anafuatilia. Anausikiza mtanange huu.
anausikiza.
Akiwa maeneo ya kule ni Emungeso.
Apokee salamu jamani.
Anasikiza kwa mpigo tena sana.
Pokea salamu dada yetu.
Akiwa na Umhwe.
Akona Umhwe.
Shadrack.
Umhwe. Umhwe Shadrack pia wewe pokea salamu jamani.
Ndio hivyo.
Ah, kachezea masiara.
Mbaya yule. Amepita na mguu. Huyo ni Enzo.
Enzo Fernandez.
Lakini wajua saa zingine
Watu enjoy ya.
piga nduru kidogo alafu anaanza kutabasamu.
Waone umeumia.
Dakika ni ya 19 mchezo, sekunde zinahesabika. Mashabiki watu wametembea na ubavu wao. Ambia huko huwezi kutembea peke yako.
Kila mtu ana mbavu yake.
Kila mtu na kibeti chake.
Maanake kuna baridi.
Kule kuna joto jamani. Haya, ni kabu inapigwa. Anauchonga Martinez, goalkeeper huyu wa Argentina, mbele kule kwenye kijisanduku cha Uhispania, lakini unatolewa. Unabisha katikati mwa uwanja, mapambano Lamine Yamal anakatakata, mwite Mac Allister. Wapi Rodri, wanavizia hawa ni Uhispania, lakini wapi The Butcher na katakata Martinez. De Paul wanatuliza Argentina. Enzo Fernandez kumtafuta huyu mwite Romero. Romero bado anatulia, kichwa kinalia. Romero, refari anasema
Wameotea.
kwa kajenga kibanda kwenye ardhi isiyo kwa yake. Haya, umeanza kujitambua hapa Argentina, piga refu kule na kwa mwingi unatoka nje.
Ukiangalia pasi ambazo Argentina wanapiga. Wanapiga pasi ambazo hazifiki.
Hazina mwelekeo.
Hazifiki kabisa, hazimfikii mchezaji vizuri.
Ona.
Yaani wanapura tu mpira, wanapura.
Haya, wanatuliza. Messi. Messi. Piga pasi nyerezi kule, anatuliza kama defender na anashambulia. Mambo gani?
Ndio mbaya. Alikuwa kashajenga.
Alikuwa hata kwa shejenga kibanda huyu. Ndio namuona anashika mara ya kwanza.
Alvarez. Mara ya kwanza kijana.
Alvarez hajakuwa katika mchezo.
Hatujamuona.
Huyu The Butcher huyu muone vizuri. Enzo Fernandez kwake De Paul.
Muuaji huyo.
De Paul Tagliafico kwake De Paul. Rudisha refu pale kumtafuta goalkeeper Martinez. Martinez kwake Martinez. Kwambia majina mkiwa mnafananisha raha.
Raha tu.
Piga refu kule Martinez anakata kata kata Rodri kumpata nani pale kwenye kijisanduku hatari. Anakuja wangu wangu Oyarzabal.
Alikuwa ashajua ameotea.
Tena Oyarzabal ndio anashika mara ya kwanza, lakini hata hajashika vile.
Mara ya kwanza. Hakushika, alikuwa amejua ameotea.
Ona sasa. Martinez saa zingine huwa anajichanganya.
Sana.
Maana mpira kama huo ni wa kuanza, tuna shughuli pia zinaendelea.
Pura tu mbele.
Na pura mbele. Rodri yuko kila mahali.
Yuko winga ya kushoto, kulia,
Hatari, Cucurella. Cucurella piga na kata kata kata.
kona. Kona ya pili.
Kona ya pili upande wa Argentina kwa manufaa ya Muhispania hapa. Na Cucurella mchunge. Mipira kama hiyo ya kupenyeza pale kwenye kijisanduku, mazoea yake anapenda sana kufanya hivyo.
Anajua sana.
Wajua chochote chaweza kuzalishwa kupitia kona hii.
Ndio hivyo.
Naona Romero anamkaba sana Laporte, mchezaji ambaye anajulikana sana kwa vichwa. Na chanjwa kule, anakimbilia na unyaka kama nyani kwenye mgomba wa ndizi. Huyu ni Emilio Martinez. Hey! Kufikia sasa hivi unapata raha ama raha unaikosa?
Raha bado, manake raha ya mchezo ni goli.
Kwa hivyo mchezo kama huu ni ule ambao tunasubiria tuone bao.
Bao kwanza.
Haya, wanajichanganya pale Argentina. Oyarzabal piga pale na kata kata kata. Lionel Messi.
Kabo.
Kachezewa sivyo mzee baba.
Kaguzwa. Ndio nilikwambia mzee baba ameshikwa. Kitu ambacho wanaweza fanya tu ni kumshika mzee baba asifunge.
Asifunge.
Na akikosa kufunga leo, basi inamaanisha kwamba Kylian Mbappe atakuwa all time top scorer.
Itakuwa imenikasirisha.
Najua unamsupport mzee baba.
Nataka mzee baba apite na mambo haya jamani. Haya, wanapoenda hydration break, bila shaka pia sisi nasi itakuwa vizuri pia tu tukienda yetu sharubati break.
Tunaenda hydration break. Hata sisi tuende tea break.
Maana dakika tayari 24 ya mchezo pale.
Kumbuka kwamba kipindi cha kwanza lazima kichezwe dakika 45 pia.
Ndio hivyo.
Kwa hivyo so far so good. Mchezaji yupi ambao unamuona kwa kweli anajaribu jaribu?
Upande wa Hispania namwangalia sana huyu Yamal na pia Rodri. Wanacheza mchezo nzuri sana, wanaonana vizuri.
Naam.
Alafu pia ball control imemkubali sana Yamal.
Huyu pia
Haijamkataa. Unajua inafika wakati kama mzee baba bado Lionel Messi bado mpira hujamkubali. Na ni mchezaji ambaye mpira ukimkubali anaweza fanya chochote. Si eti ajui, lakini mpira bado hujakubali. Lakini kufikia sasa kile ambacho mimi naweza sema ni kwamba mchezo bado unaendelea, bado mbichi na chochote kinaweza fanyika.
Naam.
Lakini kulingana na vile Argentina wanacheza sasa hivi, wajichunge sana.
Wajichunge.
Manake wanapiga blind pass mingi. Wanapiga tu mpira. Ukiangalia goalkeeper Martinez, yeye anapata mpira na upura na anaupura nje. Unajua ukifika madakika kama haya, unafaa ukuwe na mpira. Ukipata mpira utumie vizuri. Usiupure tu. Manake huyu naye anapura. Inafaa kama ni kuupiga basi piga pasi imfikie mtu. Unaona coach vile anawaelekeza, kwanza anamuongelesha sana huyu Rodri.
Rodri.
Anajua huyu ndiye anajua kucontrol.
Naam.
Manake yeye ndiye captain. Anaweza fanya chochote pale kuhakikisha kwamba
Mabadiliko.
mabadiliko inakuwa sawa.
Naam.
Alafu pia naona mzee baba pia anafanya mawasiliano na huyu Gonzalez kuhakikisha kwamba angalau mipira, unajua wakitaka vizuri wasimwegemee Messi sana.
Gonzalez. Mzee baba.
Wamtafuta Alvarez.
Naam.
Wakimpata Alvarez basi Messi atapata mpira. Kwa sababu Alvarez akipenya basi Messi atakuwa pale. Ama mtu mwingine akipenya. Lakini wakiweka yeye peke yake akuwe ndiye apewa mpira. Alafu uone pia kumekuwa na mashambulizi ambao Hispania wamepiga. Goalkeeper Emiliano Martinez anacheza vizuri. Amefanya saves nzuri, amejaribu sana.
Amejaribu.
Kufikia sasa hivi tunasema kwamba anacheza vizuri. Na akiendelea hivi, mimi nakwambia Martinez namjua.
Naam.
Ni mtu ambaye anajua sana ikifika hapo. Anaweza fanya chochote kukutoa nyama mdomoni.
Naam. Naam. Kufikia sasa mtazamaji na msikilizaji, hakuna yule ambaye ameona lango la mwenzake, maana ni 0-0, Hispania 0, alafu nakuja kumuona pamoja mwa Argentina pia 0. Dakika ni ya 27 ya mchezo. Wamekuwa pale katika pumziko la kunywa maji, na mwenzangu kafurahia sana pumziko hilo, maana anasema pia naye ana sharubati ya kwake hapo ambaye anaifinya finya mdogo mdogo. Wanaanza tena.
Dogo dogo
Hawa ni mwana Argentina hapo. Argentina wanaanza nyuma kule kumtafuta nani? Anamwona Martinez, mchezaji beki wa Manchester United hapa, kumtafuta mbele kule, wapi? Aliotea yule Alvarez ama kaugusa huyu
kauguza, kaunawa, makali kaunawa,
Mac Allister. Ampeleka pale rugby.
kaunawa,
Apeleka rugby kwenye nini? Haya, wanajituliza. Laporte, Cucurella. Wapi? Na utoa nje. Basi. Karibu afanye masiara.
kapiga pasi mbovu.
Pasi mbovu.
Ndio maana mimi sipendi pasi za kumrudishia golikipa, sipendi kabisa.
Ha. Unai Simon alijanjaruka mapema akautoa. Lakini mwana Argentina anapotea sana. Ukiona pasi zake hazimiliki.
Ziona hawaonani hawa. Bado.
Haya, Lamine Yamal, chenga mzee baba. Wapi?
Baba kaangusha mtoto.
Si mzee baba huyu ni Tagliafico.
Kamshika mpaka chini. Ai, pana mbaya hiyo.
Namuona Raya amesanzuka pale.
Sema hiyo mbaya.
Sema mchezea sivyo. Haya. Porro. Porro kwake Cubarsí. Cubarsí kumtafuta Laporte. Laporte kwake Rodri, yuko kila mahali. Rodri. Rodri. Chenga kwanza, narudisha nyuma kumtafuta nani? Cubarsí. Cubarsí kwake Porro. Porro na mpira. Huyo ni Porro. Kwake Cubarsí. Nafurahia. Wamechoka Argentina.
Sana. Wanacheza kama France.
Wamechoka
Wafaransa hawa. Wanacheza kama Wafaransa.
Martinez kwake Martinez. Martinez.
Kapiga blind pass.
Pasi ambayo Enzo Fernandez kuja kuokolea. Piga kule mbele, hakuna mtu.
Wamechoka.
Hawa wanaenda nyumbani mapema hawa
Kama ulivyosema, kama kuna kitu ambacho inapaswa kifanywe, inapaswa kwamba Uhispania watumie huu muda vizuri.
vizuri sana. Lakini unajua kipenya, ni hivyo.
Unajua hii ndio mechi ambayo unaweza kufungwa moja na ishe hivyo.
Naisha hivyo.
Kwanza bao moja inauma sana.
Na bao moja inaumiza. Heri ufungwe 5.
Ili ufungwe 5 ama 6 kama Ufaransa, fungwa 6 pale. Haya, naanza polepole kwake Cucurella. Namfahamu sana kwa mbio pia wanajaribu. Anakimbia kumtafuta Baena. Baena kwake Rodri. Wanatafutana. Rodri kwake Ruiz. Ruiz anatuliza na mguu wake wa kushoto, namtafuta Lamine Yamal. Lamine Yamal kwake nani huyo? Tare. Kwa namtafuta Omo. Kini?
Alikuwa amepiga hesabu mzuri.
Ha?
Alafu uone vile ambavyo Cucurella anacheza. Cucurella ni beki lakini anacheza mpaka kule mbele.
Naam.
Anacheza kila mahali.
Anavizia huko mbele.
So far so good. Huyu kijana ambaye anaitwa Cucurella pamoja na Rodri wako kila mahali.
Na Rodri. Rodri yuko kila mahali.
Rodri yuko kila mahali, yuko nyuma, yuko mbele, anashambulia.
Alafu pia namuona Porro. Porro anajaribu, ona Rodri.
Anacheza vizuri pia.
Rodri kwake Laporte. Laporte Cucurella. Cucurella Cubarsí. Cubarsí kwake Porro. Porro jaribu kumtafuta Yamal, unampata unamkosa. Gonzalez kwake Martinez. Hawa sasa ni Argentina. Romero. Romero kwake De Paul. De Paul Fernandez piga kule, anaupata Cucurella, hatari, wanakuja. Huyu ni Rodri kwake Ruiz. Ruiz Baena. Baena. Baena chenga kwanza, ya pili hatari kwenye kijisanduku, anajituliza tuli hapa mwana Argentina kutoa mpira huo, unampata Laporte. Laporte anatuliza, bado mpira unarudi nyuma, na mnaona ametoka kwenye goli hapa, hana kazi huyu Unai Simon, hajapokea chochote.
Hajapokea shambulizi la kushtuka ama shambulizi lolote hajalipokea. Na hiyo inaonyesha kwamba vile nilikwambia,
Naam.
goalkeeper huonekana mzuri kama ana safu ya ulinzi nzuri. Yeye aletewe tu gazeti.
Akiwa na walinzi.
Aletewe gazeti asome. Taifa Leo.
Lakini utasoma gazeti ukutane na habari ya kupigwa.
Olkalao.
Olkalao. Urudishe boti. Kachezewa sivyo Mac Allister.
Huyu naye hata kacheza nini sasa?
Kachezewa sivyo.
Muone.
Rodri kamchezea sivyo Mac Allister.
Yeye anatafuta, akamshika.
Akashika nguo.
Akamshika.
Muulize, kwani tuko pale raga vipi?
Akamshika.
Kwani tunacheza raga? Ha? Naona Shemswaka ananitafuta kwa simu, ajui mimi niko natangaza mpira. Muuliza Shemswaka, unatakaje jamani Shemswaka?
Mruari.
Eh? Kama unatutazama Shemswaka usipige simu jamani.
Ambia tulie. Ambia tulie, acha mchezo.
Wewe tazama. Eh? Maana ikibamba sana pia unainuka nayo.
Ndio hivyo.
Haya, naona anapanga ukuta hapa huyu mwite Unai. Mzee baba tuko na chonga. Mzuri. Ameanza ndogo kwake Fernandez. Messi. Messi chenga kwanza. Rudisha kisigino Lamine Yamal kwake Porro. Porro kachezewa sivyo. Lakini mwanangu jamani.
Kaguswa tu kidogo lakini kakaa chini.
Kidogo. Akiona mpira ni wao basi anasanzuka.
Lakini unajua ukiguswa hivyo ukiwa karibu na lango, awe funga kwanza ndio ukae chini.
Kwa sababu unaweza enda kwenye video.
Unaweza pewa foul na upige nje. Wewe lima kitu ndani kwanza.
Ama wanaweza enda kwa video waone pia wewe ndio na makosa, upewe kadi.
Ndio hivyo. Upewe kadi. Mbona
Haya, wanajaribu kuvizia hapa Mhispaniol Porro kwake Rodri. Rodri kumtafuta nani huyo? Laporte. Laporte narudisha kumtafuta Cubarsí. Ona mabeki wote wako mbele. Cucurella. Hapo ukirudisha counter unaweza wamfyeka.
mbaya?
Laporte. Laporte kwake Cucurella, inapita pasi Nyerezi kwenye kijisanduku, wapi kule? Kata kata kata. Ha!
Unakumbuka nilikueleza hii mechi kuna mmoja atacheza kwake zaidi.
Alikuwa amejenga kibanda hata.
Ndio hii anacheza kwake sana.
Unaona vile ambavyo Argentina amekwama kwake.
Ha.
Hatoki.
Lakini wajua ndugu yangu, iwapo Mhispania atafanya jambo, naona akigeuziwa kipindi cha pili.
Nilikwambia mmoja anacheza kwake sana.
Maana
Anaweza geuziwa, lakini huyu pia usimuone hivi.
Cha kwanza naona kikimegeka. Hey.
Bao liko kwa dakika ya 70 kule.
Ya 70.
Tunangoja tu bao hizo dakika.
Kwanza hujanipa ubashiri wewe.
Eh?
Hujanipa ubashiri.
Ubashiri wangu bado sioni maana na
Ubashiri ilifaa unipe mwanzo.
Nikupe mwanzo.
Tukianza
Spain wanashinda hii game.
Oh.
2-1.
Kumbe umeng'oa mtu wa Hispania tu, huu mwendo wote tu.
Hispania lakini mimi ni Vile ninavyoona.
vile unavyoona yani.
Unajua sasa mimi natazama. Ingekuwa mwanzo ningekwambia Argentina.
Argentina.
Lakini sasa hivi vile ambavyo naona Argentina wakicheza kuna 2-1 hapa.
Mimi kwa sasa hivi naona hichi kipindi ni cha Uhispania, hichi kipindi cha kwanza.
Uhispania.
Maana mashambulizi wameyafanya vilivyo. Ukiona pale kwa kona amejaribu.
Rodri wako ndio huyo.
Kachezewa sivyo Rodri.
Wanacheza, wanamwangusha jembe, wanalalamika wachezaji wa
Argentina.
Hiyo mbaya.
Gonzalez.
Kamguza mbaya.
Kwanza wote wawili.
Anamshambulia hapo.
Ha.
Mbaya sana.
Haya, ikabu imechezwa tayari. Unai Simon kumtafuta nani? Cubarsí, Cubarsí kwake Porro. Porro piga refu kule kumtafuta Olmo, kichwa kinalia, anatuliza tuli. Huyo ni Romero. Enzo Fernandez. Ha.
Olmo kacheza vizuri hapo.
Cucurella. Kisigino kinalia pale. Ha, kachezewa sivyo ama wakurushwa?
Kurushwa huyo.
Inabidi jamani.
Alikuwa amecheza vizuri hapo.
Montiel Ilibidi Montiel aingilie kati, maana kama angefanya hivyo mambo yangekuwa basi ni balaa. Umerushwa kwenye milki ya Muhispania, Cubarsí katikati mwa uwanja, Cubarsí kumtafuta nani? Porro. Porro kwake Yamal. Yamal, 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 chenga. Anamsaidia pale Porro kurudisha kwake Cubarsí, Cubarsí kwake Rodri, Rodri kwake Baena, Baena kwake Olmo, Olmo kumtafuta Cucurella, Cucurella piga pasi kule, kisigino kinalia, ulimgusa hapa. Romero bado ni kwa milki, kichwa kinalia, wapi anatoa Argentina, wanatulia tuli. Argentina hana mbio huyu,
Kamshika.
Hana mbio, nguvu pia.
Mzee baba kamshika.
Alijaribu kushambulia.
Nimekwambia hawa vijana wanaonana. Boli ile.
Ulikuwa umekwama kwa mwili.
Lakini ulikuwa umekwama, alijua.
Au kwa natural position.
Alijua.
Wanasema natural position.
Alijua unakuwa mjanja ukiwa hapo.
Lakini ikiwa mimi ukinipeleka hapo na nawa, naweza sababisha penalty nyingi sana.
Huwa wanafanya zoezi.
Baena, Baena wanavizia Hispania, piga kule, wamejaa. Argentina wamejaa pale kwenye kijisanduku.
Sana, watu 15.
Martinez
Sijui wengine wametoka wapi.
Ondosha kwenye eneo la hatari. Porro. Porro, Cucurella, Rodri. Shika mpira sana.
Wameumiliki sana.
Wanamiliki sana.
Argentina. Kuna kijana yule kijana wa National anaitwaje? Kasapoti Argentina sana.
Anaitwa Ephraim.
Ephraim Kasapoti. Najua
Haya, wanavizia. Wapi hatari? Shika Oyarzabal.
Oyarzabal. Kacheza vizuri, lakini nafaa kitu
Ni yule mchezaji akipata nafasi anakufanya ile kitu.
mbaya sana.
Ha! Umeona mahali imebakia sasa Uhispania ni kufanya kama anavyofanya Oyarzabal.
Ndio hivyo.
Maana nafasi hazipo kabisa.
Hazipo.
Kichwa kinalia kule. Wajua mpira unipira. Kwa sababu kama timu moja ndio inacheza.
Hapa
Mhispania ndio anacheza tu.
Alafu angalia pia hiyo ushambulizi ambao Uhispania wanafanya. Ina maana kwamba Argentina wanajaa kule nyuma, lakini maziara tu kidogo itasababisha goli.
Naam.
Na hiyo ndio itawaponza.
Haya. Wanatulia tuli Argentina. Martinez kwake Enzo Fernandez. Fernandez Kwake De Paul. De Paul, Montiel, Messi. Messi chenga kwake De Paul. De Paul. De Paul bado na mpira kumtafuta Romero. Romero kwake Mac Allister. Mac Allister kwake Enzo Fernandez. Enzo Fernandez kwake De Paul. De Paul kwake Messi. Messi pasi Nyerezi, wanavizia Argentina.
Angemwachilia basi tungesema mengine, manake angemchenga hata Enzo na apite.
Lisandro Martinez, msikilizaji, anapewa kadi dakika 44 ya mchezo. Dakika ni ya 44 ya mchezo. Uhispania 0, Argentina 0. Ugani ni MetLife Stadium upande wa Amerika,
Kule New York.
New York, New Jersey.
Wanasema kuna joto sana kule.
New Jersey Kuna joto. Hapa ndio kulichezewa fainali ya Club World Cup, Chelsea kimcharaza PSG.
PSG
Ilikuwa ni hapa MetLife.
Matatu.
3-0. Kipindi hicho naitwaje goalkeeper huyu ambaye alikuja Manchester City?
Anaitwa kijana.
Kijana mbona namsahau wakati wa World Cup? Donnarumma.
Hajaonekana Donnarumma, hajaonekana.
Donnarumma.
Hajaonekana popote, ako likizo, ndio maana tunamsahau.
Haya, mpira ni kwa milki ya Muhispania, piga refu kule kumtafuta nani? Oyarzabal, Oyarzabal kwake Porro, wapi? Hakuna wa kumalizia.
Angalia vile ambavyo Uhispaniola wanajipanga. Wakati Yamal anapata mpira, Porro anapita, Oyarzabal anapenya. Yaani wanaonana. Mwangalie, yani anapenya vizuri.
Naam.
Anachukua na wakati anachukua unajua ukichukua nafasi kama hiyo haifai udelay na mpira, manake ukidelay itakuwa offside.
Naam.
Kwa sababu iko movement pale. So lazima uende mbio, upige pasi haraka. Huyu Martinez wamchunge sana, manake anaweza pata kadi. Wanapiga pasi mbovu hawa.
Mac Allister mpiga ipi?
Mbovu sana.
Wanavizia Yamal kwake Rodri kumtafuta Cucurella, Cucurella kwake Cubarsi, Cubarsi kwake Porro, Porro natulia tuli kumtafuta Cubarsi, Cubarsi piga refu pale kumtafuta Fabian Ruiz. Cucurella wanavizia Spania nje.
Kapiga nzuri Cucurella.
Ha!
Hao vijana wacheza mchezo nzuri.
Humchunge Cucurella.
Lakini mcheza wanasema mcheza kwao Utuzwa.
Utuzwa.
Hapa hakuna mwenye ako kwao.
Lakini amepewa home advantage Cucurella.
Sijui nani akatunzwa.
Mhispania ameanzishwa hapo, kapewa nyumbani.
Kaelewa sana. Kuna mchezaji yuko chini. Oh, kawaida yake.
Martinez. Isiyo kwamba jeraha la goti ama ni paja.
Kawaida yake. Katolewa huyo.
Atatolewa.
Katolewa. Otamendi kachukua nafasi yake Lisandro Martinez.
Martinez.
Hamstring. Nalikwambia huyu kijana anaonekana mzuri sana. Otamendi ndio huyo.
Otamendi itabidi achukue nafasi.
Anasema kwamba kwa ujumbe pia anatufuatilia.
Naam.
Anasema kwamba kazi poa Radio Samaritan na wapata poa nikiwa Sia Matete ni Vincent Isaya. Niko nanyi hadi tamati. Kama unasikiza mzaji kwangu, sukuma ujumbe.
Naam.
0768946252. Usipige simu. Unajua kuna watu hawafuati maagizo.
Hatuwezi pokea.
Sukuma ujumbe. Sisi tunataka tukupatie tu mambo mzuri.
Kweli.
Mwenzangu akitupa mbwembwe, nami nakwambia nani kakosa. Tukienda mbele.
Unafanya vizuri, napenda.
Nani kakosa?
Unafanya vizuri, napenda. Tuma Olendo amesema kwamba Spain siku zombo, twende nalo. Spain kwamba inabeba. Bonia Spurs kasema anatakia Yamal ushindi. Ojambo. Namshangaa mbona Ojambo yuko hapa?
Marcellus.
Mtu wa darubini, yeye na Archbishop wake.
Archbishop ni kama alienda alipewa sadaka mingi.
Alipewa sadaka nyingi.
Kagonjeka juu ya sadaka.
Ojambo anasema anatakia Argentina ushindi.
Hayuko Spain huyo.
Mwalimu Misava anasema hii ni ngarambe kubwa kabisa, hajasema nani amtakia ushindi pale. John Luther anasema Spain all the way. Florence Nekesa following. Haya.
Hawana watu wa maana wanautazama mtanange huu.
Watu wako ndani. Enzo Fernandez katikati mwa uwanja kumtafuta Romero. Romero kwake Messi. Messi anaregesha kwake Romero. Wanatulia tuli hapa wani Argentina. Nyuma Huyo ni Martinez goalkeeper. Piga refu kule, unampata Messi. Na kwa mwingi anautoa Unai Simon katikati mwa uwanja, kichwa kinalia. Hakuna Mwargentina wa kukimbilia mpira husika. Anatuliza Mwargentina hapo. Gonzalez. Gonzalez chenga kwanza, ya pili anavizia Gonzalez, anazidiwa maarifa naye Porro.
Nani huyo? Porro. Kama si Porro, Rodri.
Ni Rodri.
Kama si Rodri,
Cucurella.
Ai, watatu ndio wanacheza hii mchezo.
Yani hapo katikati simuoni Olmo.
Olmo haonekani by the way.
Alafu huyu ambaye ni Yamal namuona kwa umbali.
Yamal anaonekana mbele, lakini hapa nyuma kuna watatu wamefunga.
De Paul kwake De Paul, De Paul.
Blind pass wanazipiga mingi sana.
Dakika 4 zimeongezwa msikilizaji, tuingie katika kipindi cha mapumziko. Anajutia sana jeraha lake huyu Martinez.
Sana. Katoa machozi.
Katoa machozi.
Na hiyo ni hamstring.
Wajua bwana, sasa kama hapo ni pigo kwa Manchester United.
Itakaa nje miezi 2. Itabidi Manchester wafanye signing mapema. Na kuna mtu alikuwa anaongea kwa mtandao akisema kwamba Manchester United wanafaa kufanya usajili kwa sababu huyu Lisandro Martinez ni mzuri kwa World Cup. Lakini ikija kwa ligi basi ni majeraha. Hata World Cup haijaisha kapata jeraha. Ina maana kwamba Michael
Baena. Ha! Kwake Oyarzabal anakata kata kata Messi kachezewa sivyo.
Kaguzwa kidogo.
Messi kachezewa sivyo. Mbona umchezea mzee baba vibaya?
Kapapaswa tu kidogo. Na mzee baba huwa haongei.
Chezea mzee baba vibaya jamani.
Kimwangalia sana huwa alalamiki.
Si kama mzee baba yule mwingine.
Yule anajua kulalamika.
Haya.
Wanapeana tu sign pale ya kuonyesha bwana cheza bwana. Baba cheza.
Pastor Steve asema Spain kichwa.
Anasema Spain kichwa. Anatazama wewe.
Yatazama Pastor Steve ananiambia Spain kichwa. Haya, wacha tuone. Messi piga kwake Fernandez. Fernandez refu wapi? Na upata huyu goalkeeper.
Naye ana uhai.
Unai Simon.
Kaanza tu pole pole. Hana wasiwasi huyo goalkeeper.
Pastor Steve sema Spain. Alafu kuna Elustivo Gonji asema kwamba Spain hadi mwisho.
Watu wengi wanasupport Spain, ha?
MC Hillary asema good luck.
Muujiza ukitokea
Hajasema nani.
Wengi watavunja televisheni.
Kuna sidhani kama kuna mtu atavunja televisheni bwana.
Muujiza ukitokea.
Wewe unaweza kuvunja televisheni? Waweza?
Mimi. Alafu tena nitainunua mwenyewe.
Utavunja televisheni?
Nivunje alafu nitainunua mwenyewe. Kama nitanunuliwa navunja. Lakini nivunje alafu nitainunua mwenyewe.
Nimekupata.
Kitu ambacho utakinunua mwenyewe mbona ukivunja?
Mbona ukivunje? Lakini napenda pia Argentina wanajikaza Kama hata ni kulinda wamelinda sana.
sana. Wamelinda vizuri, ndio maana hakuja kuwa na goli. Wakati Uhispania wanafanya shambulizi la kushtukia.
Na wakati huo huo basi awamu ya kwanza ya kipindi cha kwanza basi fainali hii ya kombe la dunia inafika mwisho. Timu zote mbili zinaenda mapumzikoni, naona wakitembea polepole.
Unai ametulia tu. Hana wasiwasi goli.
Wametulia.